Katika jina zuri la Bwana na Mwokozi Yesu. Sisi tuko darasani pale tunaendelea na kozi kwenye chuo chetu cha kupanda makanisa. Tuna wanachuo 16, tunao hapo watu ambao wameitwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kupanda makanisa. Sasa nimeshangaa sana kwa sababu tulikuwa na somo tunaloendelea nalo hapo, na tukawa tunasema kwamba kama Mungu amekuita, yaani kuna namna Mungu anakuita na unatoka kwenye shughuli zako ili uende ukamtumikie yeye. Sasa nikawa nawatia moyo hapo kwamba kama Mungu amekuita, maisha yako na mahitaji yako yatashughulikiwa na Mungu mwenyewe. Sasa ninaendelea kuongea hicho kipande, nakuta mkurugenzi anakuja kuniita. Alafu ananidokeza kwamba wanasiezi tumeamua kuwabariki wanachuo. Kwa hiyo Bwana amelitimiza neno lake. Sasa mpendwa mtunza hazina wa Njombe Kati ameniambia niseme neno na niwaombee baraka. Lakini niseme hivi, kuna kuitwa na Mungu mwenyewe, wewe mwenyewe ukamtumikie. Mungu akikuita naomba uitike. Lakini pia kuna kufanya kazi na walioitwa. Kwa hiyo hiki mnachofanya hapa, manake mmewekeza kwa wale walioitwa na mnafanya kazi sawa na walioitwa. Mtunza hazina wetu wa jimbo la Njombe Kati, yeye ni mwinjilisti na pale kwangu amehubiri. Baba alihubiri mkutano mkubwa sana wa kuitikisa Makambako. Lakini baba, lile jukwaa ulilohubiria ulijenga wewe? Ina maana kuna mtu mwingine alijenga nini? Halafu mwinjilisti akafanya nini? Sasa nani amefanya kazi kubwa kuliko mwingine? Kwa Mungu wote tumefanya kazi iliyo sawa. Kwa hiyo wale walioitwa wameitika, na ninyi mliyewatia moyo mmefanya kazi ile ile kwenye ofisi ile ile ya Mungu. Kwa hiyo tunagawana baraka sawa mbele za Bwana. Sasa niwatie moyo, hakuna mtu anayewekezaga mahali sahihi akavuna patupu, hiyo haijawahi tokea. Yaani unawekeza mahali sahihi kwenye rutuba kabisa, halafu kavuna patupu, hiyo haijawahi tokea. Lakini nataka niombe maombi yenye shabaha hapa. Na sasa kuna vitu fulani nataka tuelewane, kwa sababu nataka baada ya maombi haya ninamuomba Bwana kwa moyo wangu kabisa, kila shughuli unayoifanya ikabadilike, yaani ikawe na matokeo mazuri. Kama ulikuwa unaishia kushika vielfu elfu, nataka uhame, hamia kwenye laki laki za hela. Na wewe uliyekuwa unashika laki laki za hela, hama, hamia kwenye milioni milioni za hela. Alafu inawezekana. Sikiliza, mimi mwenzenu nilikuwa naomba hata wana darasa juzi. Namshukuru Mungu sana. Nimemwambia hata Yesu imani yangu imekuwa. Siku hizi ninamwamini Mungu kuliko nilivyokuwa namwamini zamani. Ninamtegemea kuliko nilivyokuwa namtegemea zamani. Yaani nina uhakika anaweza na anaweza kufanya mapinduzi. Sasa kuna maeneo huwa tunakosea. Ili haya maombi yafanye kazi, naomba kuna maeneo fulani ukakilie. Kuna wanasia hizi sio waaminifu kutoa zaka ya Mungu kwenye makanisa yao. Hicho ni kikwazo cha maombi haya. Jamani, sawa sawa? Mnanielewa? Hicho ni kikwazo cha maombi haya. Kuna siku kanisani nilikuwa naomba, nilikuwa naombea watu wainuliwe kiuchumi kabisa. Yaani naomba kabisa wainuliwe kiuchumi.
Nikiwa kijijini, alafu kama saa 5 hivi mchana kuna sauti kasema na mimi, yani wenyewe wanaharibu, wananiibia zaka. Kwa hiyo mkono wangu nashindwa kupenya. Sasa naomba haya maombi mimi nataka yapenye. Wewe ambaye unajielewa sio mwaminifu kutoa zaka ya Mungu kule kanisani kwako, maombi yangu hayatakufikia mpaka tufanye toba kwanza. Tukifanya toba na ukikubali kugeuka, nataka nikwambie uchumi wako unabadilika mwaka huu iwe isiwe. Yaani uchumi wako mwaka huu unageuka. Mwambie mwenzako uchumi wako unageuka. Ninyi mnaelewa na umaskini nayo ni pepo fulani tu. Kama tunatoa mapepo haya mnaita sijui makata sijui, na huo umaskini na uungane na makapa uondoke. Sijui nini sijui, tunataka kila kitu kitoke. Wanasiasa, kama tunataka tumtumikie Mungu lazima Mungu atubariki kimaisha. Sasa naomba tusimame. Nataka hapo hapo ulipo funika macho yako. Wala huna haja ya kuja hapa mbele, lakini nataka hapo hapo ulipo unajielewa kabisa kwamba umekuwa sio mwaminifu kwa 100% kutoa zaka ya Mungu kanisani kwako, na roho yako inakushuhudia. Huwezi kujidanganya mwenyewe na huwezi kumdanganya Mungu. Naomba tutubu kwanza, alafu ndio tuendelee. Nyosha mkono wako hapo hapo ulipo, nitakuombea. Sasa hili ndio tatizo linalofanya uchumi wetu uwe duni. Sasa naomba sema, Baba Mungu, mchana wa leo nasogea mbele zako. Baba, unanijua na mimi ninajijua. Nimekuwa si mwaminifu kutoa zaka yako kule kanisani kwangu. E Baba, e Baba, mchana wa leo naungama dhambi yangu, natubu kabisa. Naomba Baba nisamehe, nirehemu. E Bwana, natubu na kuacha, nami nasimama mchana wa leo kama Yakobo alivyokuja mbele yako akasema, hakika kila utakalonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Nisaidie Bwana, nianze upya. Nisaidie Bwana, nianze upya. Ile roho ya wizi na kutokuwa mwaminifu ninaikanyaga mchana wa leo, ninaivunja mchana wa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Itoke, initoke katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunirehemu. Asante Bwana kwa kunisamehe. Nami tangu leo nitaanza kutembea katika njia zako, ili wewe Bwana ulifanye imara agano langu na wewe, agano langu na wewe. Na mimi ninaamini uchumi wangu unakwenda kubadilika. Roho za umasikini, roho za hasara ninazipinga mchana wa leo katika jina la Yesu. Umasikini na kuamuru, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila baraka iliyoshikiliwa na adui ninaipora leo, naichukua leo, naichukua leo katika jina la Yesu. Nachukua mafanikio yangu, nachukua baraka zangu, nachukua ustawi wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.